Kazi ya wizara yangu ni kusimamia, kulinda, kuhifadhi na kuendeleza rasilimali za uvuvi zilizoko kwenye nchi hii. Tunakabidhi boti hizi siku ya leo. Huko nyuma, kama alivyosema katibu mkuu wetu, tumewahi kukabidhi pia boti zingine. Hizi za leo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, alitupa pesa shilingi milioni 395. Tumenunua hizi boti 16 pamoja na injini zake 12. Tunaamini zitatusaidia kwa sehemu, kwa sababu tutazigawa kwenye vituo mbalimbali. Mkoa wako wa Mwanza utapata, ingawa hazitatosheleza kulingana na maeneo ulio nayo, lakini utapata. Lakini wengine pia watapata kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Ziwa Tanganyika watapata, Ziwa Rukwa watapata, na ukanda wa bahari wenyewe watapata. Halmashauri zetu za wilaya zilizoko kwenye mwambao, tuweke nguvu pamoja, halmashauri za wilaya pamoja na wizara, ili ya kwamba tuweze kudhibiti vitendo hivi vinavyoashiria uharibifu wa rasilimali zetu za uvuvi. Rasilimali za uvuvi hizi tukizitumia vibaya, waathirika wa kwanza ni wale walio kwenye shughuli za uvuvi wenyewe. Kwa shughuli hizi za uvuvi wanajipatia kipato, wanajipatia chakula, wanajipatia mahitaji yao mbalimbali. Sasa niwaombe wavuvi popote walipo, tuvue kiuendelevu rasilimali hii. Tukiendekeza kuvua kwa uzembe uzembe tunaofanya, tunatumia zana za uvuvi zilizoharamishwa, nyavu mbovu, timba, makokoro, sikumba kumba, sijui na aina zingine, tunahatarisha maisha yetu. Waombe sana wavuvi popote walipo, tushirikiane katika ulinzi wa rasilimali hii, maana rasilimali hii inatusaidia leo, itatusaidia kesho, hata jana ilitusaidia. Sisi kama walinzi tuliopewa jukumu, tutaendelea na juhudi zetu za kulinda rasilimali hii. Kwa popote walipo wavuvi haramu au wavuvi wanaotumia zana haramu za uvuvi, tutawasaka, tukiwakamata tutafuata sheria tulizonazo, kanuni na taratibu zilizopo. Niwaombe sana, nendeni mkafanye kazi yenu ya kusimamia rasilimali hizi vizuri. Tudhibiti vitendo hivi vinapotokea, lakini tuzuie vitendo hivi visitokee, na vikitokea na tukawakamata, tuchukue hatua kwa watu wale ambao wamefanya vitendo vya uharibifu wa rasilimali hii. Wale waombe sana ninyi tutakao wakabidhi vyombo hivi vikatumike vizuri kwa lengo lile ambalo tumelikusudia. Vinginevyo sisi ngazi ya wizara tutashindwa kuwaelewa wale watakaoshindwa kufanya kazi yao vizuri. Kwa kweli tutawachukulia hatua, maana hakuna kisingizio tena.